Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. It is another beautiful time, another beautiful day. Mimi na wewe tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kutufuatilia kwa kubonyeza button ya subscribe chini ya video hii ili kusudi ujiwekee mazingira ya kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho ni sahihi, unapata kila ambacho ni kizuri zaidi kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa. E bwana, karibu sana uweze kusikia mengi ambayo tunakuandalia kutokea hapa Mashwishwi TV. E bwana, baada ya fukuza fukuza ambayo inaendelea pale Simba Sport Clubs, taarifa ambazo zipo hivi sasa, huenda pia msemaji wa klabu hiyo Ahmed Ally akawa amekalia kutikavu na muda wowote naye pia anaweza akapewa mkono wa kwaheri. Hizi ni taarifa ambazo zipo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii kwa kasi sana baada ya fukuza fukuza ambayo inaendelea. Inaelezwa kuwa afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally naye amekalia kutikavu klabuni hapo kwa kutuhumiwa kuhujumu timu na kupelekea kupokea kipigo kizito kutoka kwa Yanga cha mabao 5-1. Yes, hizo ni taarifa ambazo zipo na tuendelea kuzifuatilia kama zina kweli wote. Watu wanasema nini kwenye comment? Anasema Simba imechanganyikiwa, Ahmed ndo anacheza mpira. Anasema huyu ndo yuko mbele kuliko mtu yoyote pale, wasitufuruge. Anafanya kazi ya mwenyekiti, anafanya kazi ya CEO na kazi yake ni yeye, anaonekana kila siku ilipo na walipo mashabiki na wanachama wa Simba, wao wanakuwa wako ndani tu, wasituvuruge. Anasema saizi tunakuelekea hata mashabiki tutakalia kutikavu. Anasema hakuna wa kumtoa huyu, huyu ndo inatakiwa wamtoe, sio kocha. Anasema hizi drama ambazo zinazidi tushike lipi sasa kwa anaye, kwani na yeye alicheza siku ile. Anasema alikuwa anacheza namba ngapi? Anasema mbadilishe na jina la timu muite Mo FC. Tena kuna dalili hata jina la timu kubadilishwa. Anasema hapa sisi wanatafuta wa kumwangushia jumba bovu tu, tutaandamana vispika gang. Huu sasa upuuzi, timua wote hadi Mangungu na Toyageni kama wanatuhujumu, hakuna huruma. Mtoa posti okay. Sawa sawa, hizo ni comment tu kutoka kwa wadau wake comment kwenye kile ambacho kinasemekana kuwepo kwenye taarifa mbalimbali ambazo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Anasema hata hivyo sijawahi kumuelewa kabisa toka aje. Okay, sawa, hizo ni comment bwana. Endelea kukaa na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za undani kutokea hapa Mashwishwi TV, the brand of East Africa, ili kusudi uendelee kuenjoy na kupata taarifa nyingi zaidi. Anasema Tabulele ra bado hawajasema na watasema. Anasema bado hawajasema. Huyu anasema haturudi katika timu yake ya moyoni, Yanga yuko Yanga huko yupo kazini tu. Anasema uongozi wa juu ndio unazingua, tuanze na mwenyekiti huyu. Anasema huyu wanamuonea, upande wake ni hamasa na anafanikiwa kuhamasisha uwanja unakuwa full house. Alimleta kipa Ayubu na Onana pia afukuzwe, hawa watamaliza wote. Anasema kisa kono la nyani do, hii ni hatari. Huyu anasema bila kupepesa macho, huyu ndo kasababisha wapigwe nyingi kutokana na maneno yake ya kukera. Anasema na bado mpaka watheme, atapunguza kihelehele kidogo. Anasema watoe yeyote kirusi ili tubaki salama, toa wote. Hizo ni comment tu kutoka kwa wadau. Bwana, mimi naendelea kukuteremshia habari mbalimbali na wewe endelea kutupa support kwa kubonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa, mtu wangu. Oh, yes.